Na mtazamaji wa Cawabe Sport, na hapa tuko kwenye dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ambapo kuna mchezo baina ya Simba na FC Bravos. Kumbuke tu jana Young Africans walipoteza dhidi ya Ahli watoto wa Ibenge, na hapa niko na Jini na Mnandi. Mnandi, mambo vipi?
Safi niambie.
Kwema.
Ngoja bwana nitafute engineer kwanza.
Kwa nini sasa?
Na jambo nayo.
Apigiwe simu.
Nimpigie simu aje kuangalia burudani. Jana si walifagia uwanja, nataka nimpongeze uwanja umefagia vizuri. Nataka nimpongeze uwanja umefagia vizuri.
Kwa leo burudani.
Sasa kumbe wewe hujui kama leo burudani. Leo si siku ya mapumziko nchini au hujui? Nchi na mambo mawili. Au hujui kama nchi na mambo mawili? Jambo la kwanza kupiga kura, jambo la pili unaweza kuja uwanjani njoo, usioweza kaa kwenye banda lako umiza, umwangalie mnyama akirudi kwenye harakati zake za kufyeka misitu polini huko. Sababu je, Simba ni mdogo polini, lakini ndo mfalme wa msitu. Unajua kwa nini kapewa ufalme? Yeye ndo chifu. Huku mwembamba hakika nenepa juu, akiunguruma msitu mzima unatulia. Nyoka wenyewe wanalanda kwenye miti juu. We nani?
Pengine leo Mnandi mnaenda kumfuta machozi Jini.
Leo? Leo mapema tena kwa sababu aliweka ahadi huyo jamaa jana, lakini nimemuona ndugu zangu akiwa amemjalia basi sitoi tena ahadi. Na yeye maisha yake ahadi. Huyo namchome sasa hivi maisha yashakuwa magumu. Sasa una kila unachoahidi kinafeli. Wataongea nini sasa? Kwa hiyo hawana kitu cha kuongea sasa hizi. Kwa hiyo mimi nataka nimwombee dua tu, Mwenyezi Mungu amsamehe huyu kwa sababu ni kiumbe ambaye kakilani, kirudi kwenye hali ya kawaida, tuwe nacho huku.
Kakilani tena.
Sasa shetani si kiumbe kilicholaaniwa na Mwenyezi Mungu? Au wewe hujui kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu shetani ni kiumbe ambaye kimelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Na huyo ndio maarufu wake huko huko. Lakini mimi nimuombee dua arudi huko asiwe shetani, awe mwanadamu wa kawaida, kwa sababu hata viongozi wake na mashabiki wengi waliomba kwamba wao watafungwa na nani? Ashushwe malaika. Baada ya kushushiwa malaika wameshushiwa Firauni. Baada ya kushushiwa malaika wameshushiwa Firauni. Firauni ndio wanadili naye sasa hizi. Eti jana wanalalamika Simba amecheza mechi yetu. Hivi watu wanaelewa? Simba pale uliwaona uwanjani, kulimuona Ateba pale? Uliona Steven Mukwala? Ulimuona au Mavambo ulimuona pale? Au yule Mchina ulimuona? Umeona pale Jean Charles Ahoua? Hawakuwepo. Au alikuwepo Spider Kamara pale? Alikuwa anaachia magoli kama alivyoachia na Costa alivyokuwa anasema.
Pengine anavyosema labda mlipenyeza kidogo mbinu.
Alikuwepo. Mbinu gani?
Upande wa pili.
Mimi nikwambie tu kitu kimoja. Siku zote mtu ambaye alizoea kuiba, wallet yake akiweka vibaya tu, mule kila mtu atamwambia mwizi. Kwa sababu sikashazoea kuiba. Kwa hiyo anaona kabisa vile vitu alivyokuwa anavitegemea Eva kuruka mageti, sasa hivi havitakii kuruka. Sawa? Wao washajulikana sasa hivi kama mateja. Hawezi kutoka nyumbani mpaka wafanyaje? Wajibusti. Na ndio maana wametoa energy inaitwa nini? Jibusti. Ili mwili upate nini? Upate nguvu.
Ndio maana Jini kapoa.
Sasa kumbe vipi hapa hajajibusti, angejibusti wewe.
Jini vipi ushajibusti?
Ndugu mwandishi wa habari, nimepoteza mechi tatu mfululizo. Da Yanga Africa timu kubwa. Al Hilal kanipiga goli mbili kipindi cha pili, ni magoli ambayo yanauma. Naweza nikasema mimi akili yangu inavyonituma na mambo mawili mimi nayawaza. Kwanza nafikiria marehemu waliolala makaburini wana maisha mazuri sana. Yaani mpaka nafikia hapo yani. Unavyoniona mimi nadaiwa kodi. Unavyoniona mimi hapa sina hata kitu cha kunistarehesha zaidi ya Yanga, na Yanga mpaka ifanye vizuri. Mara tatu napigwa machuma wakiwemo wale wachezaji konki. Tukasema labda Baka kwa kweli alipigwa kadi nyekundu haya kakaa bado vitu vimepita. Djigui Diarra haoni. Mimi nilikuwa naomba engineer akae vizuri. Kama vipi wachezaji wanacheza chini ya kiwango wapigwe fimbo za miguu wote hadi asidi wamwagiwe. Unajua no, unajua mimi naumia.
Tena kwenye lile soka letu.
Yaani unajua unaweza ukaongea vitu watu wakajua labda unafanyeje unatania. Unajua sisi tumewekeza roho yetu Yanga, Yanga inatufurahisha afu vitu gani vinaweka. Mimi nataka nisemeje?
Mnandi mpigie dua kidogo. Pigie dua.
Tupige dua.
Pigie dua.
Eti alikisoswa haku. Walimuumini.
Unajua kuna fikiri moja mimi naliwaza. Nilikuwa naomba Yanga waangalie hizi mechi za klabu bingwa. Kama uwezekano kwamba wa kutoa kafara wa washabiki kindakindaki. Niko lazima mimi niwe shabiki wa kwanza kutolewa kafara. Niwe ndondocha na sio mimi, kuna mwingine anaitwa Emmanuel Moe. Yuko kule Manzese bosi wa matajiri. Amesema na yeye yuko lazima atolewe kafara. Kwa hiyo nilikuwa naomba ombi hilo. Nilikuwa naomba Yanga wachungulie mechi. Hivyo vitu Yanga havifanyi. Lakini wakiambiwa watolewe, niko lazima mimi nitolewe kafara niwe ndondocha ili Yanga ifanyeje? Hivyo vitu waga vipo.
Pengine Jini unaamini katika upande wa pili.
Mimi siamini na Yanga hiyo vitu vifanyi, lakini waende waangalie, wakiambiwa jameni hii timu yenu iende klabu bingwa, inabidi watu watolewe kafara washabiki kindakindaki. Niko lazi kabisa nikae hivi. Niwe ndondocha kabisa. Na Emmanuel Moe mwenye story ya mahindi Manzese kanituma na yeye yuko tayari akafanywe kafara aondoke duniani. Hey, Mwenyezi Mungu ibariki Yanga. Tunaenda wapi? Tunategemea klabu bingwa, sisi ndo tunakupa moyo. Huko kwenye ligi ya ndani tumeshashangilia vya kutosha, tuna makombe yote, ligi kila kitu. Huko ndo tunakukutaka. Mungu wangu, hii Yanga inaenda wapi? Haya.
Leo nakuja kufuta machozi.
Mimi nimekuja kwa upande wa mpira, nimekuja kuangalia mpira burudani, ila nchi ikae sawa.
Mpira nini?
Mpira ni burudani, yani kawaida ya mpira ni burudani. Ila sasa Sterling na Jambazi leo ataonekana ni nani?
Mwenyezi Mungu, ili vita leo visiwepo Tanzania, watani wajali kuzomeana barabarani na kupigana mawe. Nilikuwa naomba leo Simba apigwe goli mbili kama tulivyofungwa.
Mnandi umemsikia anavyosema, anaombea mabaya.
Siku zote yani hawana utofauti na sungura. Sungura akishaziona mbivu pale anaruka anaruka afiki. Maka sizitaki mbichi zile bwana. Za nini zile? Akati kashazishindwa. Ina maana yeye kashashindwa kula chakula chake, ataka kula chakula chetu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hilo dua la kuku alimfikii mwewe hata siku moja. Leo Bravo anakufa si chini ya hizo goli mbili ulizozitaja hapa. Si hatuwezi kucheza na kitimu cha Kiamba Mkumbe kile kikatusumbua. Lakini wewe na Al Hilal rekodi zenu zinajulikana. Toka ule na ule Mungu mtu aliondoka, unamjua? Mlikuwa na Mungu mtu, sasa hivi mna watu ambao kidogo wanaachiana nafasi. Lakini katika misimu ile ya nyuma walikuwa na Mungu mtu ambaye anaitwa Mayele, yani kama treni na tai moja tu ikizima hiyo haiondoki mpaka ifungwe taa nyingine. Sasa hao walipigwa na ule ule Benge na ile timu ya Al Hilal Benge kwa Vita. Au umesahau? Si waliwatoa wale mpaka mkadondokea shirikisho kucheza finali. Hao waliwatoa nani? Sare hapa mkafungwa kule. Alafu mtu aliwafunga jana alikuwepo, aliwakosa zaidi ya magoli mawili. Yule lasi namba 10 yule. Lakini jana mmefungwa na namba 11. Alifunga kipindi cha pili. Alifunga namba 11, akufunga jana.
Akufunga.
Mimi nilikuwa uwanjani hapa. Akufunga, alifunga jezi namba 11. Yule namba 10 aliwakosa yule lasi. Ambaye msipowafuta aliwafunga moja hapa na akawafunga kule kwenye sare hapa. Lakini niwaambie tu, timu ya Al Hilal ni ngumu sana. Timu ya Al Hilal ni ngumu sana kuliko watu wanavyofikiria.
Jana nimesikia vilio vyao.
Kweli vilio vyao nimevisikia.
Wamelia sana.
Wanalia eti wanalia Aziz Ki wamevamia gari Aziz Ki. Sasa Aziz Ki anakosa gani? Siku ya mwananchi katika wageni rasmi waliotambulishwa na Mobeto alikuwepo. Sasa Aziz Ki mnamlaumu nini? Au Mobeto hakuwa mgeni rasmi? Baada mimi ningejua pale, wangeenda pale kulaumu wana viongozi, tunataka Mobeto atuachie Aziz Ki wetu. Sawa, acheze mpira, kashamharibu kisaikolojia, ningeona wa maana. Na la pili wangezungumza, engineer, tunakuomba kuanzia sasa hivi turudishie funguo zetu ofisini. Ushashindwa kufanya kazi, mpe mzee Magoma atafute watu waiongoze timu yetu, kwa sababu mzee Magoma aliongea. Wewe leo hii timu kubwa inaonekana na vitu vya ajabu ajabu viwanjani. Sasa vile vitu toka vionekane. Unajua mchawi siku zote ukishamgundua kulogi. Mchawi kimpa mwanao akulelea akumlogi. Ile mwambie kabisa.
Jini, umemsikia Mnandi anavyosema engineer arudishe funguo. Jana mmelia sana.
Mimi namuomba injinia aende pale Chamanzi namba 6 yetu Feitoto amrudishe. Naomba, yani hiyo ni ombi langu. Sio kama mmenielewa. Narudia tena, injinia baba rais wetu, tunakuomba Feitoto arudi pale. Aziz Ki sijui kawaje. Na lingine Hamisa Mobetto, tafadhali nakuomba mdogo wangu mwanangu, naweza nikakuzaa. Aziz Ki tumempa hela nyingi sana. Kama unampa mechi kwa siku mara 5, mpe mara moja ili atulie, bado hajaharibika kabisa.
Hata na afadhali.
Tunaomba ana afadhali, lakini Aziz Ki anachelewa kugeuka. Wewe mechi kama ya jana hajaonekana kabisa. Round about pale sijaona kitu. Yanga unajua wanachokifanya wachezania wao wapinzani, wameshamsoma Yanga, mwache bingwa acheze. Yanga anacheza mechi we, alafu wao wanashtukiza remodo yao alikuwa ni Azam. Alafu wale walambasali na wale pale pale kwenye mshono wakatupiga. Sasa na huyu Al Hilal akasema mpira aliocheza Tabora tupige mle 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 mle. Sasa Jumamosi nina kibarua na Namungo. Sasa Namungo tukicheza huu mfumo kashaujua, Namungo akija akatufunga wana Yanga tutapita wapi? Ndio maana nakwambia hivi, naonieni wivu watu waliokufa wana maisha mazuri. Mimi leo kutoa roho kutoka rongo kwa kuumizi, mimi leo ningejiua, lakini nimetest kujiua roho ikaumia nikaachia. Hiyo ni comedy kidogo, ila nataka niongee ni ukweli. Natoeni mfano wa kiongozi wa dini Musa alipoletwa na Mungu akaja akalete Taurati, alipitia mitihani Musa. Firauni na Musa wanarushana nyoka, akapiga bahari, baadaye akaja akasimamisha Taurati mpaka leo inasimama. Yanga naye namfananisha na Musa, naye anapitieni mtihani, lakini Yanga atachukua ubingwa, klabu bingwa tunaenda kuchukua kombe. Wana Yanga mnanisikia kwenye hiki chombo cha habari, lazima tunambomoa mtu. No, subiri nani. Mswala kucheza na malaika sawa. Yanga mpaka leo sijafungwa na mtani, bado ni mai wangu. Mtani bado hajafanyaje? Hajanifunga. Aliyenifunga ni Tabora, Azam wala Al Hilal. Ila wana Yanga, narudia tena, mwanzo na mwisho nishamaliza kila kitu. Yanga sitafungwa tena kamwe, imeisha.
Mnandi umemsikia? Kikosi chake kile ambacho.
Yani hapo unajua inakuwaje? Hapo amezungumza vingi, anajua wenzake watamjia juu. Unajua Bwaga Bwaga FC hawapendi kabisa uizungumze vibaya timu yao. Ukizungumzia vibaya utaonekana mamluki. Ila sisi kama yule Mchome yule, si unamuona yule? Yule ndio ingekuwa upande wa pili anazungumza vile. Saizi hajulikani yuko nchi gani.
Saizi angekuwa hajulikani huko nchi gani, ila wana Simba tunajua football. Hata zungumza tunajua itafika mapindi atakaa kimya, kwa sababu kwenye miaka minne Mchome alikuwa wapi? Sasa alikuwa hapo Tanzania. Mbona alikuwa SCB Simba? Lakini kwenye hii miaka mitatu Simba tumepitia baadhi ya vitu ambavyo vipo ndani. Sio kwamba labda tumepitia changamoto ngumu. Kulikuwa na baadhi ya mambo tunajua kuna ungo ulifunikwa sehemu, ili mradi ndugu zetu nao warudishe imani, wawe bora, tunalijua hilo.
Ungo mmeshafunua.
Ule ungo tushafunua, na ndio maana tumetumia neno ubaya ubwela. Neno ubaya ubwela ni neno gumu, limegawanyika sehemu nyingi. Ubaya ubwela unafikia mpaka kwa mikoa, unafikia masiala hayo. Huu ubaya unamfikia kila mtu, hamwachi mtu salama. Kwa hiyo hichi anachozungumza hapa, huo ubingwa atakao wale watakaochukua wao. Labda ule ubingwa wa nini ule, kama utarudi tena kombe lao la Mpumalanga lile.